Massanza alisema kwamba muulize Ally Kamwe kama ataweza kuimalizia, kama haja kuitikia wa alaikum salaam. Nilimsalimia siku hiyo asalamu alaykum, akaimaliza akasema lakini kuna watu wanashindwa, muulize Ally Kamwe kama ataweza kuimalizia hii. Lakini leo bila hata kukuambia ukaimaliza yote.
Hussein mimi najua kwa nini anataja kwenye interview.
Kwa nini?
Mwezi wa 6 aliniambia anataka kuoa. Kwa hiyo anatafuta connection ya michango. Ajifanye kama rafiki yangu sana ili rais aone, ah, rafiki yako bwana anaoa, mpe mchango. Bosi naye karibu, au rafiki yako anaoa, mpe mchango. Watu wa Yanga nao, rafiki yako anaoa. Hussein, usinitaje. Oa salama kaka. Alafu huyu siku hii hajafuata mchango wa Kishki. Ile ni mawasiliano.
Naona wewe umeandika kwamba namba ushazipata.
Namba nimepata.
Niliona umeuliza Instagram mwenye namba kusaidie mambo yasiwe mengi.
Namba nimepata na bahati nzuri Kishki akafanya, Sheikh Nurdin Kishki akafanya press, akatoa masharti 8 ambayo ameelekeza masharti 8 mpaka mtu kalipiwa mahari. Mimi masharti 8, 7 yako safi kabisa. Kasoro moja tu. Ndio kidogo paka hapa.
Yaani moja ndio umulipi hilo.
Katika yale masharti alisema tukubali kuoa waozeshwa ndoa ya pamoja, yani tuoe pamoja. Sasa nikajiuliza hii ni ndoa au graduation? Yaani kwa
Wote mkutane hapo mnaoa.
nachukuliwa labda sijui bana, nitataka nimuelewe, niomba namba yake nipate ufafanuzi kidogo. Kama tuweka Mwembe Yanga pale tunakaa kila mtu na mkewe, kila mtu na mkewe. Sheikh Ally Kamwe na binti nani hapo, nyie ni familia moja na watu. Sasa nikasema hizi kwa ndoa graduation, ngoja nitamuuliza hii kuoa kwa pamoja hii alikuwa anamaanisha nini? Kataka lakini masharti 7 yale, mimi ni Muislamu, imamu ananitambua, semina nitaenda na kila kitu.
Unatambulika wewe kwa imamu.
Ananitambua imamu, imamu ananitambua. Tambua vizuri, imamu wa mtaa, imamu wa wilaya, imamu wa mkoa ananitambua. Kwa hiyo jambo limenyoka hivi. Shida ni moja tu pale kwenye kuoa kama
Hapo tuna mkusanyiko. Yaani wewe unataka wewe peke yako tu.
sasa mimi na waje na watu wengi. Ndio angauza hii alivyosema kuoa pamoja ni graduation au ndoa? Maana ngekwa mstari fikia mtu na mkeo umweka hapo. Haya wewe nani namba 7 pita mbele.
Kamwe tena napita.
Na mkeo pale. Haya ustazi sema maneno hapo, imekubali kumuoa, narudi kwenye mstari wenu. Namba 14. Nikasema sasa hii itakuwa graduation. Kwa hiyo namtafuta Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh wangu mkubwa kabisa. Mimi ni kijana wa Temeke na Sheikh Nurdin Kishki ni sheikh wetu kule Temeke. Mimi nimejitolea kuwa balozi wa kuhamasisha na vijana wengine waende. Kwa mimi nitakuwa kijana wa katika zile 50 mimi ni wa mmoja, bakia nafasi 49. Japo nimeambiwa tayari maombi yametumwa vijana 1000. Vijana 1000 wanataka kuoa. Maana yake ni kwamba vijana 1000 plus wale wenzao ni 2000 walikuwa wanasikilizia fursa. Yaani walikuwa wapo wapo tu kwenye mahusiano.
Unasikilizia.
Hawaeleweki ABC, wanasubiria fursa. Na kwa sababu kwenye masharti kuna kigezo cha posa, maana yake kuna familia 2000 zilikuwa zimeungana hazina ndoa. Yaani mtu ampeleka posa amesikilizia. Oh, mji huu. Mvua zinyeshi sijui nini. Kumbe kuna watu wamepeleka posa afu wanasikilizia. Wewe unapelekaje posa mahali una?
Mchongo ukitiki tu.
Eti mchongo ukitiki. Unapelekaje posa mahali una? Yaani kuna watu wana uthubutu wewe nchi hii wewe. Mtu akaandika.
Lakini nasikia pia ni miongoni.
Mimi ndo nimefanya process. Baada ya tangazo kutoka nikasema hili ni jambo zuri kabisa. Sheikh anataka kuokoa Dar es Salaam. Na masuala haya. Maana dhambi kubwa vijana wanatusumbua ni zinaa. Kwa hiyo Sheikh anataka tuokoe na zinaa, kila mtu apate mtu wake. Sasa mimi nikajitolea kuwa balozi wa jambo la kheri. Nitahamasisha mpaka siku ya mwisho, nitamwambia Sheikh Nurdin Kishki, naomba unialike nije. Mimi masharti kama nitafeli, sitajisikia vibaya. Nataka na wenzangu wafanikiwe na mimi nitahudhuria hiyo siku inshallah. Sasa shida yangu nitaka hilo nikijibiwa tu safi. Kama itakuwa ndoa au graduation, kama utapanga kwenye Mwembe Yanga pale au utaweka hilo muhimu hilo.
Nataka uulize kwanza hilo swali, eh?
Maana unajua kwenye watu 50 maana yake unaweza ukanomeka mtu hapa, mtu wa 7, kumbe mtu wa 24 huko ipeleka posa ukakimbia. Bamko anakuona, "He! Yule shekhe sina barua yake nyumbani." Kumbe kaibukia huku. Tena jambo likawa zito. Kwa hiyo uwe kwa tahadhari. Tutafunguaje harusi kwenye wengi vipi? Mazote uulize hayo. Unaelewa? Sio unaenda tu unapanga mstari kumbe kuna mtu huko ulishamwahidi ndoa zamani ukaingia kona. Kumbe naye kashapata mtu unakutana naye pale.
Mambo yakawa mengi sasa.
Kwa hiyo kuna mambo kidogo nitauliza. Nikiona nimefeli vigezo, nitatoa wenzangu fursa waende wakapate wake. Jamani, mmetuma barua maombi watu 1000 na leo nazungumza kama balozi wa Nurdin Kishki. Maombi yaendelee kuja mengi, tutafanya usaili. Tukuulize kwa nini unataka kuoa. Unaelewa? Yaani maana kuna usaili.
Katika masharti kuna na usaili unavuka unakwenda kwenye hatua inayofuata. Tupime kwanza akili yako iko sawa? Akili yako inaweza kuvumilia mke? Kwa sababu kama changamoto ya kutafuta mahari imekushinda, changamoto ya kutunza mke ipo. Maana ni kubwa zaidi kuliko mahari.
Sasa unawasema wenzako wakati na wewe mwenyewe umo umo umo.
Tunataka tu maana kuna usaili. Yaani kwenye usaili tupige kwenye usaili pale uulizwe, wewe nani? Mimi naitwa Abdul Latif bin Muhammad. Kwa nini unataka mahari yetu tukulipie? Utuelezee sasa. Na ukija kutuambia pale kwenye audition pale kwenye nini hii ni ile seminar tunapeana usaili pale, ukitamka kwamba umekaa na huyu binti miaka sijui 5 na nini, umekuwa disqualified. Huwezi kukaa na mwanamke miaka 5 hujamuoa utafuta mahari. Huwezi, utakuwa yani wewe utakuwa disqualified. Taambia Sheikh Nurdin Kishki kama balozi. Akija mtu kwenye usaili tunamuuliza, wewe huyu mtu uliyemtolea posa una muda gani kwenye mahusiano naye? Akijichanganya tu. Sio bwana, nimetoka tumejuana naye sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda kata huyo. Hamna muuaji hapo. Miaka 4 una mahari kweli? Uliambiwa upeleke uliambiwa upeleke kampuni ya Amazon.
Anajitafuta.
Maana kwanza kutajua mahari bora upeleke kampuni kama ya Amazon hapa. Miaka 4, miezi 12 mara 4 hujapata mahari. Wewe utapata nini sasa kwenye ndoa wewe? Ambayo shekhe ukata huyo. Tunataka watu ambao kidogo wana nia kweli. Mtu hapa hapo wiki kama una mtu kamtamani, kampenda, kapeleka barua, amekoma kidogo tunamuongezea.
Wiki bado hajamjua tabia zake vizuri.
Yeah, wewe tabia za nini? Watu wanaoa kwa imani.
Tena kuvumiliana.
Tabia za nini? Oa kwa imani. Huyu atakuwa mke wangu inshallah, naweka ndani. Acha mambo yako Jeni. Sheikh Nurdin Kishki balozi, nipo hapa na naendelea kuhamasisha vijana waje. Ila kwenye usaili ni wemo. Na kuna majina pia tutayaangalia.
Kwamba yaweje majina.
Mtu akija pale na jina refu lina AKA mbele tunakata, hana quality ya kuwa mume. Akija mtu pale naitwa Alwatan sijui na nini na nini na nini na nini na nini, kata huyo.
Sasa sikiliza, anaitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka sijui nani nani Kontawa.
Kata, kata, Sheikh kata huyo. Mume kweli hawezi kuwa na AKA, kata huyo. Hawezi kuendesha familia, muda wa kuanza kutafuta hela ya kuhudumia mke atakuwa nao kweli kama anaanza AKA kila siku. Kwa hiyo ukija pale majina yako naitwa Ali Shabani Kamwe, umemaliza. Sio unakuja pale oh na nini na nini na nini, yo unaweza ukaniita mimi sijui mamba sijui nini, kata. Yaani nataka watu vijana walionyooka waende kwenye ndoa, wao vijana mfano. Hataki watu si machekibobu. Miaka tutazingatia, majina tutazingatia pia. Na pia kuna majina fulani, kama majina yako matatu, ila kuna majina fulani hivi na yenyewe hajakaa kindoa ndoa.
Kama lipi?
Mtu anaweza akaja pale, kuna majina fulani hivi nimechunguza marafiki zangu kwa experience marafiki zangu. Mtu anaweza akaja pale, wewe unaitwa nani? Mtu anaitwa mimi naitwa Baraka Elisha, Baraka Elisha, unaangalia Baraka Elisha, subiri kwanza tutakuja.
Mbona umeanza na Baraka?
Unakaa unaangalia pale majina fulani hivi unatazama, unaona pale ni bwana Sheikh anaitwa, unajua kuna majina ya Kiislamu pia na yenyewe sio wauaji. Nakwambia mimi.
Mama nani?
Asumani. Katoa kwenye Athman kaja kwa Asumani, kata.
Asomane.
Yaani jina lako nani? Ukisikia tu Asumani, ujue ndo wale wale. Pesa nyingi atasumbua ndoa, kata.
Maneno kidogo.
Yaani kata. Huyo kata kabisa. Akitamka jina Othman, akisema Asumani, ujue wapi huyu wavuvi huyu? Atakuwa halali nyumbani huyu, atamfanya mkewe asichane na stress, kata. Asumani, ambia bwana katafute maisha mengine. Sheikh, mahali yetu haiwezi kutoka hapa. Tuendelee bwana Jeni Kishai. Sheikh Nurdin Kishki balozi, nipo hapa, nitalisemea hili jambo mpaka mwisho.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.